Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo unayetufuatilia kwa hivi sasa kupitia Chapesa Media. Hii ni YouTube channel yetu pendwa kabisa. Kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili wa kwanza kupata notification mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Nipo na Mkude Simba kuyaangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na saa 1 kamili za usiku, wekundu wa Msimbazi wana jambo lao, wanashusha chuma kingine. Mkude, heri una uzima, upo?
Unatawala. Unatawala uzima.
Upo kweli kweli?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mwingi wa rehema. Uzima unatawala.
Mzima?
Unatawala.
E bwana, nianzie hapa bwana, kesho ndo kesho. Kwa nafasi kidogo tu kuhusiana na michuano ya CHAN. Vipi wa Tanzania mmejiandaje?
Chani kwa sababu tumeandaa na tumeufunguzi upo kwetu, tumejipanga. Chani tumejipanga, tunaambia Tanzania ni njema, atakaye na aje na atakaye kuja ataburudika.
Tanzania
Tanzania ni njema, atakaye na aje na waliokuja wataburudika.
unawaambia nini wadau wa soka ambao wamekata tamaa kuhusiana na timu yetu ya taifa, na kesho ndo siku ya ufunguzi dhidi ya taifa la Burkina Faso?
Roho zao ndogo tu, lakini hao ni roho zao ndogo waliokata tamaa. Ila tunawaambia tutakayekata naye kuni ndio tutakayeota naye moto.
Tutakae
Kata nayo kuni ndio tutaota naye moto.
watafsiria hajaelewa.
Yaani kesho tunafungua. Aliyokata tamaa hatua itakapopiga atatupa tabu, atataka tuende naye safari moja. Asioga aendi hiyo.
Asiyoga
Aendi. Sisi tunalitaka libaki. Mama kashasema kuna 1 billion. Hatumuangushi. Hii hatumuangushi. Nasema hivi, chani inabaki.
Chani.
Inabaki kwa mama.
E bwana, tuondoke huko sasa kuhusiana na swala zima la Chani. Elewa kwamba Chani inabaki chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Bwana, saa 1 kamili usiku ndo leo bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kufanya hapo jana ya kumtambulisha Maurice Abraham pamoja na Semfukwe, hapo baadaye wanashusha chuma kingine. Zinapenya penya na kunambia Jonathan Sowah kidogo huenda leo jiji likasimama.
Nasema hivi,
Ule ukimya.
ndio umeanza sasa. Kwa kibegi kilikuwa kwenye maji cha usajili. Usajili ulikuwa baharini, mabaharia wameuvubua. Mimi nasema hivi, kama umeiba kidogo usiwaibie sana. Ila nawaambia sisi tunasajili, wao wanafunga ndoa. Tusije tukasema TFF wajiuzulu. Simba wanasajili, majirani zangu wanafunga ndoa. Nasema hivi, tusije tukasema TFF wajiuzulu.
Kwani wao hawajasajili Mkude?
Nasema hivi, narudia. Simba tunasajili. Unasikia tunadondosha vitu. Wao walituambia tarehe 20 mpaka leo tarehe 1. Kaongezwa Kibwana, si kaongezwa nani, wanaongeza. Yaani ni mkataba ulikwisha, wanakuongeza, sio wanasajili. Yaani wanaongeza. Sasa sisi tunafanya usajili. Ombi langu tu, TFF ndo ile ile na sasa hivi ni nzuri na wao ndo machampioni. Kwa hiyo TFF hii wasiwaombe kujiuzulu, maana linawakuta jambo. Ile linawakuta jambo.
Msimu huu?
Mwaka huu tumenuna. Hii inaitwa part 2 ubaya ubwela. Tumenuna. Part 2 ubaya ubwela tumenuna.
Wewe uone kama wamedondoshwa kina Musa Bala Conte pale, wako wachezaji muhimu kabisa ndani ya Yanga Africa.
Balakonte watakuwa wamefanya lamana kama Balakonte kwao ndio player. Mimi naomba tu tukutane. Sema inshallah tukutane. Kwa huyo Balakonte mimi nimemnyanyasa taifa pale na watu wangu hao walikuwa. Tena sasa naongezea vitu. Unajua sasa naongezea. Unajua kuna yule mtoto atangazwa jana Mtanzania, Serbia ile.
Maurice Abraham.
Alikuwa anapiga Ulaya ujue. Kafundishwa na watu wanapotengeneza Biblia huko. Sasa kaja hapa nyumbani kaambia dogo rudi nyumbani. Njia ya panda ya Ulaya hii, si umeenda pale, mimi nataka nikupeleke alipoenda mbwana. Lengo sasa Uingereza. Nauza yule mtoto. Mimi nakwambia nauza.
Masiara hayo.
Simba si chuo na wao wenyewe wanafahamu. Ila tu ombi langu isije ikawa TFF wabaya. Sisi TFF tunaona wale wale
Kwani kuna watu wana shida na TFF?
wakubwa tu. Hawakawii hapa kusema hadi leo hii hata kusupport timu ya taifa hawataki. Wako kimya, ni shida TFF. Wasije wakaambia wajiuzulu. Leo hii angalia hamasa zote za chani na jitihada zote tunawekewa na mama, lakini kuna baadhi ya watu wamejitenga. Sasa hao wajitenge hivi, lakini wasije baadaye mafanikio yanakuwa mazuri wakaanza nao kuingiza posti zao. Watu waache. Watu waache tu. Sisi tuna maji.
Kuna watu wamejitenga.
Wamejitenga, sisi tunasajili wao wanaoa Yanga Afrika.
Kina nani hao?
Sisi tunasajili wao wanafanya kuoa.
Kwani wao hawajasajili Mkude?
Mbona kama unawakandia sana watu kuoa, kuna wengine wanalia unasema?
Mimi nakwambiaje, kwanza tashangaa anaoa mwanaume analia mwanaume. Yaani mwanaume mwenzio anaoa, wewe unalia, unalilia nini? Shida ulitaka sioe? Shida ilikuwaje? Na sasa hivi tena inavyokuwa tuna imani afisa habari atakuwa anazungumza mpira sasa. Kwa sababu akili itakuwa imesense vizuri, kwa sababu ukiwa na mke mambo mengi yanakuwa yamenyooka hivi. Kwa hiyo na imani atakuwa anaongea kama maafisa habari wenzie. Ila wasisuse. Milengo langu wasisuse tu, kama waliweza kuiambia TFF ijiuzuru na wamesusa mpaka sasa hivi wametuacha upande mwingine, tunapambana. Sisi tunapambana kweli.
Kwani kuna watu walikuwa hawana utimamu hapo awali?
Kaka, unaambiwa ili tukuamini na ili tukujue una akili timamu, oa. Kama sisi wenye imani ya Kiislamu tukujue una akili timamu, oa. Na kama una, yani ukioa sasa afu siku ikikuchanganya kidogo, tahiyatu kama hujasoma kwenye sigda tunajua kweli umekomaa. Unaweza ukasoma tahiyatu wakati uko sigda. Watu tulimwambia tukujue una akili timamu, oa. Sasa wameoa, ndio tunataka tujue sasa umekuwa imamu kweli au bla bla tu hapa. Hapa kuna bla bla sisi. Tumesimama, ndio maana unamkuta chuma kama Ahmed. Hana mashaka. Na sisi tumwambie wewe kata walba. Tia masna wa arba, kwa sababu ana uwezo na vile vitu, na ndio maana akiuelezea mpira anauelezea reality ya mpira. Ana mibwato, ana nini? Sisi tumejipanga.
Utofauti wa Ahmed Ally na Ali Shaban Kamwe ni upi?
Kwanza umri, pili utulivu. Sasa na yeye kwa sababu kaingia kwenye hiki chama chetu, inawezekana naye akawa na utulivu, ndio tutaanza kumpima. Lakini pale mbali ilikuwepo mbali kabisa, kwa sababu utofauti wa Alikamwe na Ahmed. Ahmed ni msemaji wa timu namba 5 Afrika. Yaani ni msemaji, afisa habari, mtoa habari za klabu namba 5 Afrika. Alikamwe ni mtoa habari wa nyumbani. Mimi hata idadi ya nikihesabu siwaoni. Kwa hiyo nasema yeye ni afisa habari wa nyumbani. Lakini Ahmed uliposema utofauti na Ali ndio huo mkubwa. Ahmed ni afisa habari wa barani Afrika top 5. Ukisema timu 5 Afrika, Ahmed yupo, ndo afisa habari wao. Lakini ukisema si 15 bora, kama zitakuwepo 15 bora, masi sijawahi kusikia toka nimeanza kuishi.
15 bora.
Nasikiaga mwisho 10 bora, 10 bora. Ukitafuta 15 bora ndio unaweza ukaingiza wa vijana wetu. Kwa hiyo utofauti wa Ahmed na Ali kwanza uko hapa, amepishana kwenye vilabu bora. Kwanza ubora wa vilabu kwenye vilabu bora, ubora wa vilabu na ndio ubora hata wa uafsa.
Wamepishana?
Umeelewa vizuri eh? Wala. Huo la kwanza.
Bwana, mimi nataka tuliangazie hapa kuhusiana na swala zima la sajili ambazo zinazoendelea ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Walianza na Rekaina kutokea pale Mamelodi Sundowns, walipotoka pale wakakwenda kumtambulisha moja kwa moja Alassane Kante. Walivyomaliza pale wakaondoka moja kwa moja na kurudi Tanzania, wakaenda kumtambulisha Maurice Abraham. Hawakukaa chini tena kidogo, wakamtambulisha mchezaji mwingine Semfuko, raia wa nyumbani, pamoja na Maurice Abraham. Unaona sajili hizi ambazo anazozifanya Simba kwa kuimarisha wachezaji ambao wanatokea katika mataifa ya kigeni na hapa nyumbani, kuna kitu anachokwenda kukideliver kwa msimu huu. Lihali kama afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally anasema tunarekebisha kidogo sana.
Kwanza lengo ndo kuu ndo hilo, kama alivyosema afisa habari, tunarekebisha. Lakini hawa wa nyumbani, Simba ina jicho brother. Yaani Simba ina jicho hata ndani ikikwambia tunachukua yule akija ana perform. Tunachukua yule akija anacheza. Kwa hiyo kwanza hawa wa nyumbani, unajua yule kwa sababu dogo alikuwa ametoka Coast, watu wanachukulia kama rahisi rahisi kwa sababu aiza Coast ulicheza nayo umeifunga. Sasa kaja chuo. Mtu alikuwa sekondari sasa ameingia chuo, hawa ni watu tofauti. Yule amekuja kufanya kazi za Simba Sports, amekuja kufanya kazi za Afrika katika top 5. Maana sababu ukielezea, maana kwenye usajili wa timu bora Afrika, basi Simba utaelezea, maana utamuelezea na Semfuko yupo, kwa sababu timu 5 Afrika ipo naye yupo kwenye timu yake. Na ndio maana aliaga kwanza kwa mama. Mama naondoka akampa baraka zote. Mama akamwambia unaenda wapi? Naenda Simba. Akamwambia nenda ba. Kwa hiyo baraka zote za mzazi anazo. Sasa je, kwetu sisi hatuna tabu, na lengo letu kuu sisi kwanza, labda ndugu mwandishi nikwambie, Simba kama Simba Club haipo kwenye usajili tumfunge Hawa waoaji Afrika nani Yanga mnaita waoaji Afrika, si hatupo huko kwa waoaji hao.
Waoaji.
Sisi tunasajili kwa niaba ya heshima ya top 5. Tusogee. Yaani kuna namba 1, 2, 3, 4, 5. Tulikuwa 4 katushusha Berkane. Tunataka turudi kwenye 4 na 3. Alafu tuitafute 1 na 2. Yaani Afrika uielezee kama pale awali walivyoelezea TP Englebert Mazembe. Ndio lengo tuielezee Simba Sports. Na ndio maana boss tajiri Mohamed Dewji Mo Master in charge Manyota.
Anaitwa
Mohamed Dewji Mo Master in charge Manyota ametoka kaenda kuongea na Mzee Katumbi ili ni compete niwe kama wenzangu, nifanyeje? Kasoma kule, karudi Simba Afrika ya 5 brother. Yaani baada ya kurudi ya 5. Sasa tunaenda tena, tupo kwenye usajili. Usajili wetu sisi tukae tukijua kabisa. Nataka niwaambie wana Simba wasije wakakaa wakaona siku hiyo Morris Abraham hakuwafunga waoaji FC ambaye ndio wanajiita wananchi wa Tanzania, akashangaa. Sisi sio wale. Wakiingia kwenye 18 tutawashughulikia.
Wakiingia
Kwenye 18 tutawashughulikia, lakini nia na mazumuni ya Simba Sports Club kuwa machampion Afrika. Hapa ndani tushakuwa machampion back to back mara kadhaa tukihesabu, alafu sisi hatuna ile tukuandikie mabango kwa tulichukua kombe Malaysia. Watatuandikia wao tunapotaka kufanya mambo Afrika.
Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimekufunga mara 5 mfululizo. Pengine hii ambako mnakoelekea kwa msimu wa mwaka 2025 2026 tutarajie tena kuendelea kuwa ni watani wa Young Africans na wala si washindani dhidi ya Young Africans pale mnapokuwa mnakutana kwa msimu ujao.
Kwa maelezo yao na utaratibu wa kwanza, sisi Yanga kutufunga sisi Simba ni mtu ambaye ametufunga mara nyingi sana.
Yanga
Yanga kutufunga Simba ni timu imetufunga mara nyingi sana toka utawala wa mwalimu upo wa Nyerere, na ndio maana tukiwafunga wao hatuandiki mabango, ila wakitufunga sisi wanaandika mabango kwa sababu wameifunga klabu bora. Narudia, wakitufunga sisi lazima waandike mabango, yani magari yanaenda Zambia, sijui Ikwiriri wapi, tumewafunga Simba kwa sababu wameifunga klabu bora Afrika. Lakini sisi tukiwafunga hatuandiki. Sisi tumepiga 5 bila, yule moja kulipata. Mimi nimecheza naye yule nafunga yule kona hajapiga, kona hajapiga. Sijamwandika mimi kwenye bango lolote. Amenifunga 5-1. Mimi
mbona nyewe mlimwandika kwenye zile bango za 2 bila za kina Kibu Dennis?
nasema hivi, yule si tumemwandika sehemu moja tu, tulifurahi hakufuzu. Tumefurahi hakufuzu. Pale si ndo tumemweka kwenye bango. Tulifurahi hakufuzu na tumemweka kwenye bango la gari la Ahmed Ally ili kila inapofanya hamasa tumuone ndugu yetu hakufuzu. Na pale anaposema sisi alitupa jina la mwaka robo, si unanielewa eneo hilo? Maana yake mimi nimeingia robo mara nyingi mpaka kaniita mwaka robo. Sasa yeye sasa hivi namuhitaji awe nusu. Mimi namuhitaji yeye awe nusu, lakini anaishia makundi anarudi, anaishia makundi anarudi. Kwa hiyo ajue pale nilipofika mimi mwaka robo anapaita yeye. Ilitakiwa anipongeze brother, alitakiwa aniheshimu.
Wao wanachokidai ya kwamba hakuna sehemu ambako unakapofika wanazungumza na kusema ya kwamba hii timu imefika robo mara nyingi.
Ile hawana sehemu.
Hakuna sehemu yoyote ambapo unapewa tuzo ya kusema tumefika robo finali mara nyingi.
Okay. Ila ipo labda kuna medali za kusema nimewafunga mara nyingi niwaandike, kuna medali zao.
Medali.
Yaani umemfunga klabu mara nyingi, alafu kuna medali labda inaweza ikaandikwa masalani Simba iandike tumemfunga Namungo toka ligi imeanza,
Nyinyi si watani kukufunga wewe mara 5 mfululizo? Nimemfunga mtani mara 5 mfululizo.
atapata medali?
Nimekufunga.
Okay, basi afurahi kunifunga, mimi nafurahi mafanikio. Na ndio maana nimesema hivi, narudia mwandishi, sisi tunasajili, wao wanaoa. Sisi tunasajili, wao wanalilia ndoa. Wasije wakaiambia TFF ijiuzuru. Mimi naihurumia TFF yangu. Naihurumia sana chama changu cha soka kwa sababu mimi nawajua wao moyo wao mdogo. Sasa hivi wanasema watanifunga, watachukua kombe.
Mpaka 2030, manake utawala wa mama utakapofikia kikomo, wasije wakamwambia na mama ajiuzulu. Sisi tunakwenda kupiga kula Oktoba 30 si 29. Wasije wakamwambia nikibadilika nikinuna upande wao.
24/10.
Nikibadilika upande wao wasimwambie mama ajiuzulu. Si watanifunga mpaka atakapomaliza muhula. Mimi nina imani hatufiki. Watatangaza TFF ajiuzulu, watasema na mama ajiuzulu. Na sisi tunaambia mama yupo sana na tunataka goli lake liwepo na sisi tufanye bora zaidi.
Mnawaona wakifanya hivyo kwa usajili huu?
Kupasuka huyu. Mimi napiga usu muda mrefu. Nina imani kwenye ngao ya jamii. Kama hazikutokea hila, Waarabu wanakuja tena wanichezeshe. Alafu napo na Warabu wanaingia tena kunichezesha. Mimi namtaka.
Unamtaka
Yaani namtaka mtani. Waarabu watakuja tena kunichezesha, mimi namtaka. Asiwe Lagija.
Asia?
Asiwe Kayoko. Alagija wala Kayoko wala Risasi. Wale wale weupe wale. Wale wale alionifunga wapo. Mika nifunga wale wapo jamaa. Nimeshangilia.
Ila ulifungwa kwa uwezo.
Nimepoteza. Yaani nimepoteza mwenye nime.
Ulikuwa ni uwezo lakini.
Ndio uwezo, ukishafungwa inabidi useme uwezo, kwa sababu ukisema si uwezo wakati umepoteza itakuwa ni kuudanganya umma wakati unaona. Sio, unanielewa vizuri? Ukisema si uwezo wakati mechi hiyo wewe umepoteza na umeipongeza, utakuwa ni kuudanganya umma wakati unaona. Mimi kweli siku zile nimeingia kwenye mfumo wake kanifunga, lakini nimeshangilia. Wale ndo marefali ninawataka mimi.
Hivi huwa mnajisikiaje pale ambapo mmekuwa mmefungwa ama mmepoteza mchezo alafu then watani wenu huku mitaani na barabarani wakiwa wanawatania, wanawadhihaki kutokana na ubovu wa timu yenu ambayo uko nao kwa kipindi hicho?
Wale. Kubwa sisi ndio maana Simba tumesema tuna uvumilivu. Simba tunajua tunachokifanya. Ndio maana pale katika kauli mbiu yetu tumesema Simba nguvu moja. Maana ya kusema Simba nguvu moja ndio kama hivi, itakiwa uvumilie, usikilize, uwaeleze. Sisi hatuwezi tukakaa tukamsikia mtu wa Yanga ana kozi yake alafu wewe ukafikia kumind. Inabidi tumpongeze ili haelewe alichokifanya, lakini namuomba asijisahau. Kanifunga mara 5, hasijisahau. Sitafungwa naye tena. Sitafungwa na yeye tena. Kapambana katoka kwangu akakurupuka sare. Huu msimu naingia 25 26. Na hawa wakina kina Abraham, yeye anowadharau. Hawa wakina Semfuko. Katoka. Yaani katoka. Na yule mtukutu wanaomuita, sio amemuita mtukutu baada ya kumkosa Soa, Jonathan Golgeta. Sijui kitakachowakuta. Mimi naona kama dalili za kuvunjwa ile hatriki ya Kibadeni inakuja. Yaani haiko mbali. Sidhani kama tunafika Oktoba, nani ile, yani Oktoba 16 20, sijui kama
Kocha anamaliza Krismasi, kocha wa Young Africans.
wameiga wale wamekopi na kupesti, kwa sababu Simba alichukua msaidizi South Africa kacheza fainali, naye kaenda kuchukua msaidizi South Africa. Sidhani Krismasi kama itafika, kwa sababu moyo wao mdogo. Sina imani sana na Krismasi hiyo. Ujue mwezi wa 12 tunauelezea, na ligi inaanza mwezi wa 9 tarehe 16.
Krismasi atafika?
Sijui yani kufika kwake mbaya, na namtaka mwenyewe. Mimi ndo namuhamisha mtaa. Fadu ndo atakayemwambia sasa, wewe tumetoka wote bondeni, tulikaa pamoja, tucheze. Mimi namuhamisha mtaa. Mimi Tilipui brother sifungwi tena na wale watu, nimeshanuna. Ndio maana nikikutana nao naambia mimi nimenuna. Na kununa kwangu sio nimenuna wapi, nimenuna kufungwa. Kufungwa na Yanga tena basi. Lengo langu Afrika. Ila kufungwa ndani na Yanga basi, kwa sababu kashaandika sana. Waalaikum salam. Kashaandika sana. Nimechoka kufungwa naye. Kwa hiyo akae ajiandae na jambo langu.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie ubora ambao wako nao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye kipindi hiki cha usajili. Wamefika na kwenda kugonga mpaka hodi kwenye viunga vya Mamelodi Sundowns Masandawana wakiwataka Meneama, lakini pia vile vile wamefanikiwa kwenda kumchukua mchezaji stoper wa Mamelodi Sundowns Rushaina, yuko pale tayari kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wameshamtambulisha. Pengine unaona Simba wameanza sasa kuchanua makucha yao, kwa maana katika siku za hivi karibuni haijawahi kutokea timu yoyote kugonga hodi kwenye viunga vya Mamelodi Sundowns au ardhi ya Afrika Kusini. Simba wameonyesha uthubutu safari hii. Walianza kwa Hamza Hivi sasa wamefuata, wamegonga miongoni mwa timu kubwa sana Mamelodi Sundowns, wamegonga hodi. Wamefika na wanataka wachezaji kunako klabu ile. Simba imejitanua kwa namna moja ama nyingine.
Ule ndio ukuaji. Yaani ukisikia klabu inakuwa ndio ukuaji kama ule tunaotaka. Ukisikia klabu kubwa hata mchezaji anaikimbilia ndio kama vile, kwa sababu wao wanapopaogopa sisi tunasajili. Tumeanza South Africa ndio tunaendelea. Sisi tuna South Africa tunasajili. Mwakani Mungu akituweka hai tunaingia Egypt. Na Egypt tukiingia sio kama tunakwenda Egypt kuitafuta timu daraja la tatu. Tunaenda kukutana na Al Ahly, tunachomoa betri. Yaani sasa hivi mwendo wa kuchomoa betri kwenye klabu kubwa, kwa sababu hata mchezaji akiambiwa unatakiwa na Simba Sports Club, akiingia kwenye simu yake akigugo anaikuta top 5 Afrika, Simba ya 5 Afrika, ni rahisi kukimbilia. Ni rahisi kukimbilia. Na tukitoka hapo tukimaliza sasa msimu ujao, wakati tukijaliwa pointi zetu kuzijazia, tukienda kucheza kombe la dunia la vilabu, ndo asilimia kubwa letu kule. Tunataka tukachomoe beti kwa tutakaokutana nao kule, maana sasa tuko duniani. Umeelewa ndugu yangu?
Yaani
Tukishafika kucheza kombe la vilabu la dunia kama alivyokwenda kucheza kijana wetu hapa Mwalimu Selemani Mwalimu, maana tukiingia pale popote itakapokuwa limeandaliwa, maanake tayari ni wakubwa, tuko duniani, tunataka kuchomoa beti huko tutakapoangalia.
Mwalimu.
Aidha kama si kwa Real Madrid, tutaangalia kwa Barcelona. Watu wanaogopa tu. Mohamed Dewji Mo bosi anaisa Juventus. Tajiri gani Tanzania mwenye hisa nje ya nchi hii anaisa Juventus, Juve.
Nani huyo?
Mohamed Dewji, ndio maana nimekuambia master, anaisa Juve. Google utaona. Si hatuna bla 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 bla. Tunafanya vitu kwa evidence. Sasa kama anaisa Juve, wakitaka kumtoa mchezaji kwa mkopo Juve akisema atakuja hapa. Usije ukashangaa ukaona Lukaku akuja kumaliza mpira hapa. Wao wanasema anamaliza mpira lakini anakuja Lukaku. Sasa bado kwanza kwa huko tunataka tuanze Afrika kuitikisa. Alafu tutatoka nje ya Afrika.
Bwana, nataka nimalize na hili na nifunge interview yangu kwa leo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba